Kabla hatujashughulikia viongozi, jameni, tushughulikie wanyonge. Tuanze na wale hawana kazi, tuwashughulikie wapate kazi. Tuanze na wale biashara yao ni ndogo, tuwashughulikie biashara zao, tuzikuze iwe biashara kubwa. Tuanze na wale wakulima walio chini, wasio na mbegu, wasio na mbolea, wako na matatizo ya soko, hawa pia tuwashughulikie. Mungu atatuwezesha tufanye haya yote. Na wauliza wana AIPCA, na wauliza watu wa Meru, tuungane vile neno la Mungu linatuamurisha, tuanzie chini, tupandishe ngazi kila mtu kupitia kwa mpango wa uchumi wa bottom up. Mwisho, nawashukuru sana. Kanisa hili linajulikana kama kanisa lililopigania uhuru wa taifa letu la Kenya. Najua kuna msimamo wa maaskofu ambao wamesema tuwe na nidhamu, hasa sisi tulio wanasiasa kanisani. Na mimi nakubaliana kwamba ni kweli hata tukipewa nafasi kanisani tuwe na kiasi kama Wakristo na kama viongozi, tusiingize malumbano ya kisiasa katika madhabahu na jukwaa za kanisa. Mimi pia nataka niombe maaskofu na viongozi wa kanisa. Mimi nimefanya bidii sana. Viongozi wengi walikuwa hawajulikani kwa kuja kanisani, lakini wengi sasa wameanza kukuja kanisani kwa sababu wameona vile nimezidi na kukuja kanisani, Mungu amezidi na kunisukuma. So wengi wameona pengine kuna maneno huko kanisani, na wameanza kutambua ya kwamba Mungu ndio kusema. Mimi nawaomba tafadhali maaskofu, msifukuze hawa watu. Unajua njia ya Injili, neno la Mungu linahubiriwa na mbinu zote. Hata Paulo akasema kwa Wafilipi, ukisoma Philippians 1 mstari wa 15 inasema kuna hata wengine wanahubiri neno la Mungu kwa mashindano. Kumaanisha hata kuna watu wengine wanakuja kanisani kwa mashindano ya siasa. Lakini Paulo anasema hata hiyo ni mzuri, bora neno la Mungu linahubiriwa, hiyo maneno ni mzuri. So hata hawa wanaokuja kanisani kwa mambo ya siasa msiwafukuze jameni, na waomba pale ndio pengine watapatikana na neno la Mungu waokoke, ndio sisi wote twende mbinguni. Sasa mimi nataka niwaulize, kama sio mimi kuchochea watu kwenda kanisani, mnafikiri hawa watu ambao kawaida yao hawakuji kanisani wangekuja kanisani namna gani? Si ni mchango wetu pia kwa kuhubiri neno la Mungu ndio wale ambao hawangekuja kanisani wakuje? Sasa tumewaleta kanisani, msiwafukuze, hubiria hawa watu waokoke, ndio sisi tuandamane twende mbinguni. That is my request, Bishop Mudhuri. So nakubaliana na wewe, hawa watu wasifukuzwe, wahubiriwe maneno ya Mungu. Vile Bishop nyingi kama wangekuwa hapa leo, mi naona mambo yao ingekuwa imekuwa sawa sawa. Kwa hivyo asanteni sana, mimi nawapenda sana na tuko pamoja. Sasa mnajua tumeongea ile tumeongea mingi. Sasa imefika sababu yenyewe ya sisi kufika hapa. Tunataka Bishop Samson, His Grace the Archbishop, siku ile ataenda Nairobi, tunataka afike Nairobi na style. Asifike tu huko kienyeji, si namna hiyo, afike Nairobi na style. So wacha tupange hiyo style. Tunaanza wapi bwana mkubwa?
Nafikiri nitasimama hapa chini